Salam alaikum ndugu Waislamu wenzangu wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo. Leo nimekuja na hili jambo jamani, wanawake wenzangu popote mlipokuwepo, sogeeni karibu, tuambizane, tufundishane wenyewe kwa wenyewe jamani. Kama unajua jambo mwambie na mwenzio. Wanaume zetu hawa, wanaume zetu jamani, hata watufanyie mambo gani, hata watutese kiasi gani, watupige kiasi gani, suluhisho haliji kwenye kumnyima tendo la ndoa. Hiyo sio suluhu. Akupige, akufanye nini, akunyanyase, lakini ikifika kitandani wewe mpe tendo la ndoa. Huwezi jua kwenye hilo jambo bwana, waga pana solve mambo mengi sana, lakini kuna watu mnafanya kama kukomoa. Umeomba shilingi 2,000, mtu amekwambia sina, unaambia ngoja akirudi atakoma, usiku nitamnyima. Ndugu yangu, au hawalalagi njaa. Ule mdude haunywi uji ule. Ndugu yangu, utakuja kusema, utakuja kunishukuru baadaye. Amekunyima sasa hivi hela ya baya, he, atajuta, usiku simpi. Ndugu yangu, wewe nenda naye pale kwenye sita kwa sita, andaa mama, unavyoandaaga, tengenezea unavyomtengenezea, mpe kuliko unavyompaga siku zote. Ilo abaya atakununulia tu, kama anayo atakununulia, lakini hiyo sio suluhisho wala sio sababu ya kumnyima mumeo tendo la ndoa. Huo ni mwili wake, mpe wakati wote anavyotaka. Lakini sijasema sio kutwa mara tatu mwache kazi. Hapana, kila akihitaji mpe, kwa sababu huo ni mwili wake. Hata Biblia imeandika tusinyimane, yani usimnyime mumeo, mpeane, ni haki yake, ni mwili wake. Hivyo nachokuambia.